Mbaya sana. Hii Kenya inafaa kubadilishwa. Hii system ni mbaya sana ya wauaji. Hatupendi hivyo. Tunapenda Kenya iwe ya amani. Hata wimbo wetu wa taifa inasema tuwe na amani na undugu. Mbona hamuna undugu? Sisi ni ndugu zenu, nyinyi madada zetu. Mbona mnatuua? Mbona mnatuzuia kufanya mambo yetu ile tunafaa kufanya? Watoto waliuliwa hapa, walipigwa risasi za vichwa, hata hamuoni haya, mnacheka tu. Ni mbaya. Hata Mungu yule yuko hapa juu anawaona. Mnafikiri ati mna nguvu za hapa duniani. Za kule juu ndio nguvu zaidi zenu. Lazima mjue kwamba mnafanya vitu mbaya. Na hawa ni ndugu zenu mnataka kupiga. Hawa ni ndugu zenu hawana hata silaha, wako na maua na bendera na kitambaa peke yake. Wewe ndio utalala. Wacha matusi. Naona wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri. Utakuwa ukihangaika tu. Nakwambia ukweli. Nimekulaani leo na unacheka. Unafikiri unacheka kitu ya maana. Mimi nakwambia ukweli, unacheka kwa sababu uko na nguvu ya askari. Hiyo sio nguvu bwana. Utahangaika maisha yako yote wewe. Acha upuzi. Unatukana mpaka wazee. Inaonekana hata baba yako unamtukana wewe. Ati kwa sababu una nguvu ya crowd. Crowd ni nini? Sio
This side. This side. This side.
Heshimu wazee. Kama wewe umelaaniwa wewe. Huna maana duniani. Una vijana wangu hawa niko nao na lazima niwaunge mkono.
This is a national holiday, so everyone should know that it's a national holiday for the young people that we lost in 2024, 2025, and we declared a holiday today. No work, no school, and you can see there's no work, no school. We were supposed to be in the entire city today, like all Kenyans were supposed to come to the city to commemorate this day. However, the president of Kenya locked down the entire city, as you can see. Coming to the city, they're not allowing border borders, they're not allowing personal cars. So we're basically in a lockdown in our own country.
And why do you think they had?
No, the president is afraid because young people are tired of him, they're tired of his leadership, and that he's tired, he's concerned that if he came to the city today, we'll march to State House to remove him, because the job he began 2 years ago has not ended. We came here 2 years ago, he killed some of us. We tried to come here last year, he killed more people, and he's continued to kill. As you can see around, they're all police officers surrounding us, and we are still unarmed. So Ruto is a scared president, and he's using the police in a bad way to suppress the voice of the people. People are tired of his leadership. So there's nothing that Ruto can do that can save his leadership. He's going to go home.
Any next steps?
So next steps are the Saba Saba coming up next month. The movement to remove Ruto is going on very strong because every single Kenyan who's of age has a voter's card. So even if you don't succeed to hold him accountable right now, I can guarantee you Ruto will die in jail because our generation is going to jail him. You cannot kill young people and get away with it. And the police officers who are being used to kill young people and their commanders are going to be held accountable for their actions. You see, what he's trying to do is compensate. But that's not justice because you can't bring back lives that we lost. So we are asking him, how can you compensate? How can you say that you're going to compensate families and then you don't promise them reputation? Because today, as you can see, there are police officers prepared to harm us. So he's speaking in